Tony Massie Blomfield ni raia wa Uingereza ambaye ameishi humu nchini kwa miaka 77 sasa na kushuhudia baadhi ya matukio ya kihistoria ukiwemo mpito wa mwaka 1963 wa Kenya kutoka utawala wa mkoloni hadi taifa huru. Tony pia alishuhudia kutawazwa kwa Malkia Elizabeth wa pili mwaka 1952 alipokuwa kwenye ziara yake humu nchini Kenya. Na mwanahabari wetu Marie Yambo alikutana na Tony nyumbani kwake katika mtaa wa Hurlingham hapa jijini Nairobi kujaribu kufahamu maana ya ufalme wa Uingereza kwa raia wa nchi hiyo, mambo yanayofaa kufanywa na yale yasiyofaa kufanywa wakati mfalme yuko humu nchini. Tizama.
Tony Massie Blomfield wa umri wa miaka 86 anafurahia ufalme ingawa ameishi humu nchini kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Anaamini kwamba mfalme ni sihara ya uongozi wa kidini.
I love the monarchy because I think you're probably aware that on the crown of all the royal crowns is a cross to remind us all that she is aware of, and he is now aware of, the King of Kings and the Lord of Lords.
And Lord of Lords.
Alisema kuwa ingawa Uingereza imekoma kuwa nchi ya kidini, kwake mfalme ni ukumbusho wa imani ya Kikristo iliyobainika wakati wa kutawazwa kwa Mfalme Charles wa tatu.
There was a part of the coronation where he goes into this tent and makes his solemn vows
The things which I have herebefore promised.
to God to serve him all his life. And if you remember, the moderator of the Church of Scotland presents the king with what he describes as the most precious gift this world affords, and that is the Bible.
Itifaki katika ufalme wa Uingereza ni kwamba mfalme sio tu mkuu wa ufalme bali pia serikali.
He does provide continuity, and that's what I like. I think, when the monarch dies, they always say, if it's a man, they say, the king is dead, long live the king. The next one. So there's no period, there's no long period for elections and that sort of thing.
Lakini mkewe ambaye ni malkia hahusiki kwenye wadhifa huo.
The Queen Consort was not anointed like the king was, so she's aware that her position is just slightly subsidiary to his, but he depends on her tremendously.
Hadharani, Malkia Camilla hutembea hatua kadhaa nyuma ya mfalme kama ishara ya heshima kwake. Ingawa hana mamlaka yoyote ya kisiasa, jukumu la mfalme ni huduma kwa watu. Na watu wanapopata fursa ya kukutana naye, kuna itifaki fulani zinazohusiana na kumsalimia kwa mkono. Marie Yambo nikiripotia Darubini Channel 1.